Maskini.
Umeona? Nikamwambia sasa kama unatumia shilingi 50,000 kurekodi, mimi nikachukua 100,000. Nikampa, nikamwambia 100,000 hii hapa. Alafu hii 100,000 nakwambia usiitumie. Nenda katumie karekodi nyimbo zingine
Mbili.
Mbili.
mbili. Lakini ile 20,000 uliokuwa unaitaka kutumia nayo hii hapa.
20,000.
120,000. Hii sasa ndio nenda katumie.
Do, safi sana hiyo.
Kipindi hicho hela nyingi sana.
Hivyo ndo namna Mr. Nice alivyotoka.
Hii inaonyesha picha namna ambavyo mmeilea tasnia ya Bongo Flava mpaka leo tuko nayo hapa. Ni kazi nzuri, hongera na heshima ya Bongo Flava bila shaka inakufaa sana. Hebu tupige stories za kitambo kidogo, brother JD. Nakumbuka wimbo wa Mtazamo ni kolabo bora na kolabo ambayo inabaki kwenye historia ya Bongo Flava. Na wakati wimbo huu unafanya vizuri, wewe ulikuwa ni meneja wa Afande Sele. Lakini video ya huu wimbo hatumuoni Professor J, na vyanzo vya kuaminika vinasema ni wewe ndio ulikuwa ukiharakisha video kufanyika kabla ya Professor J. Ama ukweli uko vipi? Hem, tuambie kidogo.
I say.
Umechoka.
Nimechoka kwa sababu hiyo story ni ndefu na ina mambo mengi ndani yake.
Pole. Hem, tupe kwa ufupi kidogo tuielewe.
Yaani ina mambo mengi ndani yake sana. Kwanza sio kweli. Sio kweli kwamba mimi niliharakisha na ndio maana Professor J hakuwepo kwenye video. Mimi nafikiri Afande Sele mwenyewe na Professor J tayari walikuwa na mitafaruku yao.
Okay.
Unajua kipindi kile game hii ndio iko inanyanyuka. Kulikuwa kuna mimi zaidi, nani zaidi, mimi zaidi, mimi mkali zaidi, na hip hop ndio ilikuwa ndio yenyewe.
Yeah. Amini.
Achana na wanamuziki wa Bongo Flava, sio wa kuimba kufanya nini. Hip hop ndio ilikuwa kila kitu. Sio, umeelewa bwana? Kwa wasanii wa rap, wasanii wa hip hop ndio wasanii ambao walikuwa wanazungumzwa masaa yote, muda wote, na kila mmoja alikuwa anagombania nafasi ya kwa yeye, I'm the king. Sio, umeelewa?
Yeah.
Na ubabe ulikuwa kwenye kuandika mashairi. Na Afande alikuwa anaandika, Professor J anaandika, wote wanaandika. Kwa hiyo nafikiri kulikuwa kuna kamtafaruku baada ya ile track kufanywa, wenyewe kwa wenyewe kulikuwa kuna mtafaruku. Lakini kusema kwamba mimi niliharakisha au nilisababisha kwamba Professor J asiwepo katika ile video, nafikiri kwa kumbukumbu zangu sidhani kama nina lolote kuhusiana na hilo ndani yake.
Okay.
Isipokuwa tu mimi nilishawahi kujaribu, sijawahi kusema kwamba nimemsimamia Afande Sele, lakini mimi nilishawahi kujaribu kumsimamia Afande Sele, na kama unavyojua mimi sijawahi kuwa, siku zote watu wananiuliza kwamba JD ulikuwa manager wa wasanii.
Kumsimamia, yeah.
Mimi sijawahi kuwa manager wa msanii kwa sababu mimi sijawahi kumfuata msanii kwa ajili ya kumsaidia, kwa ajili ya kuwa manager wake. Siku zote wasanii asilimia kubwa ambao nilikuwa nawasimamia mimi, ilikuwa lengo la kwanza kabisa ilikuwa kuwasaidia watoke kimuziki pasipo kufikiria maslahi, pasipo kujali chochote. Lakini kisanga cha Afande Sele kilikuwa ni kikubwa sana, kikubwa sana, kwa sababu Afande Sele ni miongoni mwa wasanii ambao walinifuata kunibembeleza,
Okay.
Okay.
kaka naomba nisaidie, kaka naomba nisaidie. Na sio kuanzia hapo, kwa sababu mimi wakati huo nilikuwa kwa P-Funk pale, unajua palikuwa wasanii wanakaa mbali. Yani wanaambiwa kama vile uchaguzi, kaa mita 100.
Amini.
Sio umeelewa eh?
Kule.
Kama kaa mita 100, yani usisogelee geti.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nafika pale anytime kwa P-Funk.
Paulo noma sana.
Paulo alikuwa noma sana. Nakwambia ukweli, mita 100 wanatakiwa wakae, yani wasisogelee geti.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi siku nafika pale kwa P-Funk, napaki gari yangu, nashuka, na mwana mtu anakuja anakimbia. Kanifuata. Kaka, mimi alafu mimi nacheza nyimbo ya Afande Sele, alikuwa na nyimbo moja Afande Sele, nilikuwa naicheza alafu simjui.
Okay.
Umeona? Simjui. Akanifuata, kaka, mi shikamoo kaka. Mimi ndo Afande Sele. Nikamwambia, ah, wewe ndo Afande Sele. Ah, okay. Hongera sana. Kazi yako nzuri. Kaka bwana mimi, akaanza kuniambia mimi Morogoro na nini na nini, wewe mdogo wako mimi kutoka Morogoro kabisa, hivi na hivi na hivi. Kaka mimi naomba unisaidie. Yaani ananiambia maneno yao kwa haraka haraka kwa sababu mimi nataka kuingia ndani kwa P-Funk na anaogopa pale asisogelee.
Okay.
Yani akisogelee P-Funk asije akatoka akamkuta yuko karibu na geti.
Noma sana.
Inakuwa ni balaa. Basi mimi unajua ni kwa mzito sana. Kiukweli kabisa msanii akinifuata nimsaidie, ni kwa yani msimamie, ni kwa mzito sana kwa sababu nina mambo mengi. Kwa afande akawa anani pressure, anani pressure, ameni pressure so many times. Baadaye nikasema ah, homeboy bwana huyu, ngoja nimsaidie. Nikamchukua nikasema basi from now acha nikusaidie. Umeona bwana?
So mkaanza kufanya kazi pamoja.
Nikaanza kufanya. Sasa sijui nikueleze hiyo kazi yenyewe ilivyokuwa inakwenda, maana there is a lot. Ndio maana nakwambia there is a lot.
Ni story ndefu sana, pole.
Kuna mambo mengi na yanahitaji kufahamika.
Najua na hatuna muda wa hivyo, lakini Hukuhusika na kukosekana kwa Professor J kwenye video
No, sikuhusika kabisa na sikumbuki what really happened, lakini ninachokumbuka ni kwamba kulikuwa kuna mvutano kati yao wenyewe.
kati yao wenyewe? Sawa, ukizisikiliza hizi ngoma ambazo tunazipiga sisi kila Ijumaa hapa, shughuli yetu ndio hii, tunapiga muziki wa muda mrefu kidogo wa Bongo Flava. Na ukisikia unaona kweli kazi zilikuwa zinafanyika ni hit baada ya hit, ngoma zinafatana zote kali, sio mchezo.
Sio mchezo.
Lakini wakati zinafanya vizuri hazikufanya vizuri kibiashara, na mpaka leo watu wanazipenda hizi kazi masikioni.
Zilikuwa zinafanya vizuri sana masikioni.
Sasa kwa sababu bado watu wanaendelea kuzipenda, kitaalamu unavyoona, tunaweza tukazitengenezea mazingira gani ya kibiashara? Na sababu wapo wenyewe wenye ngoma zao na wanaendelea na maisha kama kawaida.
Mazingira ya kibiashara kwa mfumo huu wa sasa hivi uliokuwepo ni ngumu.
Kwa sababu nimeona P-Funk ameanza kuweka album za wasanii wa zamani kwenye platforms za mitandao, Boomplay na nini. Album ya Ugali ipo ya Juma Nature, Abab Mangoya naye anamweka. Naona kama naye anajaribu kufanya kitu at least, yeah.
Yes, naelewa anachokifanya, lakini I have to be honest with you. Umeelewa bwana? I have to be honest with you kwamba whatever you do, there ain't gonna be much. Yani hakutokuwa na kikubwa cha hivyo. Watu wanapenda, wanaenjoy, na huu muziki umeshasambaa sana. Sio muziki wa jana au sio unatoka leo au utatoka kesho kwamba useme utau control. It's very difficult. Hiyo albamu ya Ugali utakayozungumzia, watu nyimbo zake zote wanazo tayari. How do you intend to make money au kutengeneza kibiashara katika mfumo huo? Umeelewa? The only way I see kwa kuweza kutengeneza biashara, kwa sababu watu wanazipenda hizi nyimbo, wanapenda wasanii wao wa zamani, labda kuandaa matamasha ya aina hiyo, si umeelewa eh?
Yeah, sure.
Lakini kwa namna ya kujipatia kipato kupitia muziki wao, album zirudi tena, covers au singles au nini, itakuwa ni ngumu sana.
Ama album sio zirudi tena au tufanye covers sijui.
Labda covers zinaweza zikajaribu ku make something out of it, lakini out of what is already out there, na kwa sababu hii control ya muziki kipindi hicho haikuwepo kabisa, haukuwepo, I mean control haikuwepo kabisa. It is very difficult to kuweka katika kibiashara.
Oh yeah.
Itabaki tu burudani, itabaki kumbukumbu nzuri, itabaki tu kwamba I say sio mchezo.
Noma.
Mimi kwa sababu mimi nakumbuka, yani ilikuwa unapokaa hapa studio, big up sana kiukweli kabisa.
Noma.
Majani amefanya kazi kubwa sana, amefanya kazi kubwa sana kwa sababu ilikuwa unapiga ngoma, yani unapiga ngoma mpaka unajistukia sasa, ina maana hamna ngoma ya producer mwingine hapa, nigonge
Sana, yeah. Noma.
Yo, hiyo ilikuwa ni nzuri, lakini pia historia nzuri katika muziki wetu wa Bongo Flava.
yeah.
Kuna kitu ambacho mimi nataka nifahamu. Hii ni kijinsia zaidi eh? Umekuwa katika kumbi za starehe, lakini pia katika burudani kwa muda mrefu. Na umeona wanawake wengi na vitu vingi. Hivi ukitaka kuongelea mwanamke wa mwaka 2000 na sisi hapa sasa hivi, tofauti gani ambao unaiona tuko nayo tukiingia katika sehemu za clubs?
Mimi ninachoona ni kwamba mwanamke wa 2000 ukimleta sasa hivi au wa 2000 na sasa hivi, kwanza ukimleta sasa hivi mimi nahisi kama vile embe. Unajua embe? Embe dodo lile na kali linavyokaa mtini linazidi kuiva. Linazidi kuwa tamu. Kwa hiyo ukimleta na wa sasa hivi mtakuwa watamu, si umeelewa?
No. Tukifika muda fulani.
Mkifika wakati wenu, si umeelewa bwana? From my point of me, ukiachana na mbwembwe, mashtiti, ma nini na nini na nini, mwanamke wa 2000 bwana kwa sasa hivi ndo yani anazidi kama anakuwa kaiva hivi.
Kwa sababu ameshakwepa mishale mingi sana, yani kaiva, yani fundi.
Yani anakuwa kama kaiva hivi.
Hakuna kitu ambacho kitaweza kumzuzua usio.
Yani kila kitu.
Sasa wewe sasa utatupata fulani, wewe utatusumbua sasa hizi.
Lakini au sio?
Sisi tutakutana nawe baadaye huko.
Sijui labda kuna swali lako lengo gani, lakini
Nilikuwa nataka tu kufahamu katika sehemu hizi za starehe, mwanamke wa 2000 na mwanamke wa 2020 unavyowaona tofauti zao ni vipi?
Wanadanga? Walikuwa wakidanga zamani ama ilikuwaje?
Wadangaji hawakosekani.
Au ilikuwa vipi?
Wadangaji hawakosekani.
Anaondoka na DJ N na anahakikisha kwamba leo mimi nikienda DJ siwezi kumwacha.
Hiyo DJ is a DJ. DJ ndo superstar.
DJ tena. Na vinywaji unakunywa sana.
DJ ndo superstar. DJ ukiingia kwenye kumbi ya starehe, Hata kuna tajiri gani ndani ya ukumbi, the DJ will always be the DJ. Si umeelewa bana?
Amini.
Ana sehemu yake special.
Yeah.
Yani sehemu yake special. Yani wewe hata mimi nakumbuka kulikuwa kuna watu walikuwa wanakuja ma club, kuna jamaa fulani walikuwa wanakuja na Mercedes Benz ile convertible ile inajifunguka kwa kubonyeza miaka hiyo.
Mwe.
Si umeelewa?
Yeah.
Lakini akija ndani disco anataka akae na wewe, at least watu wamuone.
Akae na DJ, yeah.
Si umeelewa?
Oh yeah.
Kwa sababu bila hivyo yani hawezi, yani ataondoka mtupu.
Du.
Umeona? Kwa hiyo DJ is a star. DJ is Michael Jackson of the club, kwa sababu ukiwa ndani kwanza zile nyimbo ukipiga zote watu wanahisi wewe ndio umeimba.
Hey.
Uongo sama?
Tupo uzoefu wako kidogo brother, asante Rabi. Kwa miaka hiyo ambayo Lesa anauliza mabinti walikuwaje wakati ule, sasa hivi vimepigwa vitop fulani zilikuwa zinaitwaga pedopusha pedo nini sio wanaziitaita. Sasa siku hizi kuna mavazi ya tofauti ya kudamshi, siku hizi technology kidogo imekuwa.
Ya kudamsh. Yako bulbul.
Wakati wenu ilikuwaje wakati ile club kweli kweli? Maana siku hizi wanasema nyinyi mnapiga piga kelele bwana, sisi tulishafanya yetu. Legend, nakutana ma legend, nasikiza mziki mpaka leo.
Yeah, yani sana sana kitu ambacho napenda kuzungumzia ni kwamba mambo ni yale yale, ile yanabadilika.
Yeah.
Kama teknolojia nayo inabadilika na mavazi, mambo yanabadilika. Unaona hata kuongea kunabadilika. Yani karibu kila kitu kinabadilika, kwa sababu hata si ukiangalia mavazi yanayovaa sasa hivi utakuta alivaliwa siku za nyuma mno.
Mhm.
Ila sasa hivi wanabadilisha majinzi, si kuchana long time, watu wanachana,
Hatari.
Yani mwisho wa siku hakuna ambacho
kunyoa nywele, yani kila kitu yeah.
Chukua mic.
mwisho wa siku hakuna, ndio yale yale tunarudi tena, mwisho wa siku hakuna ambacho walishawahi kufanya sasa ambacho sisi hatujafanya.
Mnyie bado hamjafanya.
Kwa mfano mimi nikikuonyesha sina picha zangu sasa hivi, lakini nikikuonyesha niliingia kwenye rap competition nafikiri ilikuwa 1989 ile.